Majina yangu naitwa Mchungaji Nicholaus Angumbwike, na kama alivyosema mtangazaji, ni kwa muda mrefu sana sijakuwa nawe jioni au katika vipindi vyetu hivi, lakini kwa neema ya Mungu leo tumepata fursa nzuri ya kuwa pamoja kushirikiana maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana. Najua umeendelea kufuatilia vipindi vizuri vya Chemichemi za Uzima ambavyo vimekuwa vikiletwa kwako na kanisa zuri la Chemichemi za Uzima, Calvary Assemblies of God, Chemichemi za Uzima, kanisa ambalo liko jijini Dodoma, likipatikana maeneo ya Area A, karibu kabisa na hospitali ya Matovolwa. Najua Mchungaji Dr. Emmanuel amekuwa akija kwa sehemu, na mama pia amekuwa amekuja mara nyingi, Mama Emmanuel, Catherine Emmanuel, mchungaji wetu pale, amekuwa baraka sana kwako najua. Na basi leo nipo nami pia kuwa baraka kwako. Kama alivyosema mtangazaji, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yanayokusibu pale ulipokwama, yupo Yesu Kristo ambaye yeye anaweza kukukwamua. Basi sisi tunapatikana Area A kama nilivyosema, maeneo ya Area A karibu na hospitali ya Matovolwa. Ni rahisi kabisa kufika mahali pale ukiwa na bodaboda au bajaji, waambie nipeleke Chemichemi za Uzima, unafika vizuri kabisa. Lakini kama ukipanda daladala zinazoelekea Nkuhungu au unatoka Nkuhungu unaelekea Nkuhungu, unaambia naomba nishushe kituo cha Robert Hotel, na kutokea pale ulizia hospitali ya Matovolwa, utakuwa umefika kanisa la Chemichemi za Uzima. Njoo ukutane na watumishi wa Mungu wenye shauku ya kuona kwamba Mungu anakuhudumia. Kwa nini uteseke? Na Mungu ametoa fursa, ameweka watu wake duniani kwa ajili ya kuhakikisha wewe uliyekata tamaa unatiwa moyo tena. Kwa hiyo karibu sana kanisa la Chemichemi za Uzima, Calvary Assemblies of God. Tupo Dodoma na tuna shauku kabisa ya kuona kwamba unakuwa sehemu ya jeshi la Mungu ambalo haliko tayari kuonewa na Ibilisi. Basi jioni ya leo nami nimekuja na neno la Mungu kukutia moyo, kukuinua wewe uliyekata tamaa na kukukaribisha kwa Yesu, wewe ambaye uko mbali na Yesu Kristo. Maana ujanja ni kuwa na Yesu katika nyakati tulizo nazo. Amesema mtangazaji hapa, dunia tulio nayo imejaa ukatili mwingi, na unaweza kuona mtu ni katili lakini kumbe amejificha. Mkatili mkubwa ni shetani, anafanya kazi kupitia wanadamu, lakini yupo Yesu Kristo aliyemshinda shetani. Basi jioni ya leo nakuletea habari za Yesu Kristo, na mwishoni nitakupa nafasi useme kama una jambo lolote, tuombe pamoja na wewe, lakini nitawaombea pia watu wote baada ya maneno ambayo tutayasikia jioni ya leo, na vile Mungu atakapotupa nafasi pia nitatoa fursa ya kuweza kusikia kutoka kwako pia. Basi moja kwa moja jioni ya leo tuanze maneno ya Mungu kama ambavyo imempendeza Mungu tuweze kushirikiana maneno hayo. Lakini kabla sijasoma maneno ya Mungu, naomba niombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante kwa sababu Baba, baada ya muda mrefu hatimaye leo nipo katika studio za Dodoma FM tayari kabisa kuwasiliana na watu wa Dodoma. Naomba Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu iende kila mahali ambapo wanasikia. Wasikilizaji wetu hawa Mungu wakutane na wewe jioni ya leo. Maneno yenye kuponya mioyo yawafikie, ukagange mioyo yao e Bwana. Na walio na shida Mungu atakaposikia maneno ya jioni ya leo, Baba ukazichukue shida zao na kuwaweka huru. Baba, asante kwa sababu tangu sasa mawimbi haya ya redio hii ni uponyaji wa kutosha kwa kila anayesikiliza, na kila atakayeamini Bwana akutane na muujiza wako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Namweka kila mmoja mikononi mwako, nikiweka na kipindi hiki mikononi mwako sasa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Msikilizaji wangu, basi naomba leo tushirikiane na wewe maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 4, siku za mwanzo kabisa za Yesu alipoanza kufanya kazi. Nitasoma Luka sura ya 4 na pia nitasoma Isaya 61 ili tuone jinsi manabii walivyotabiri kuhusu hiki ambacho nakisoma sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, ni maneno ya Yesu, ngoja nianze mstari wa 17. Yesu alipoingia hekaluni anasema, Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwepo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Haleluya. Na tusome tena maneno yanayofanana na hayo kutoka kitabu kile cha Isaya 61. Biblia inasema, huyu sasa ni nabii, alikuwa anaongea habari za Masihi atakayekuja ambaye ni Yesu Kristo, na nimesoma tayari Yesu akithibitisha unabii huo. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Umesikia kule amesema wahubiri maskini habari njema, lakini hapa anasema ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi msikilizaji wangu, unaona nimesoma ile sura ya Luka, sura ya 4 kitabu cha Luka kuanzia mstari ule wa 17. Tumeona habari za Yesu Kristo akisoma kwamba Roho wa Bwana yu juu yake. Lakini tunaona ni maneno ambayo Isaya aliyatabiri akiiona siku ya mbele, siku za mbele ambazo hata Isaya mwenyewe hakuziona kwa macho yake, lakini aliziona katika ulimwengu wa roho, na akasema kwa habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona Yesu siku alipoingia hekaluni akasema habari hizo. Na ukisoma katika ile Luka, ukisoma Luka ile sura ya 3 mstari ule wa 22 anasema, au nianze mstari 21, anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifumuka. Naona mbingu zilifumuka. Zilipofumuka, Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti katoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa.